Mwamba Aziz Ki ni namba 1 kwa utupiaji kwenye ligi katika kikosi cha Yanga akiwa na mabao 13, na katika mabao hayo ana hat-trick moja alifunga kwenye Mzizima Dabi mzunguko wa kwanza, ilikuwa dhidi ya Azam FC. Ikumbukwe kwamba Aziz Ki ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi, ana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao kwenye mechi za ushindani na mguu wake wenye nguvu ni ule wa kushoto. Katika mabao hayo 13 kafunga mabao 11 akitumia mguu wa kushoto na akatupia mabao mawili akitumia mguu wake wa kulia akiwa anatimiza majukumu yake ndani ya uwanja. Kiungo huyo ambaye anavaa jezi namba 10. Mzunguko wa pili kwenye Mzizima Dabi alianzia kikosi cha kwanza Machi 17, 2024, lakini alikwama kufunga zaidi ya kutoa pasi ya bao kwa Clement Mzize ambaye alifunga bao la mapema dakika ya 10 kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Mkapa uligotea kusoma Azam FC 2-1 Yanga, wakipoteza pointi 3 zikiwa ni mali ya Azam FC, na bao la ushindi lilifungwa na Faisal Salum. Yanga ni namba 1 kwa safu ya ushambuliaji yenye mabao mengi ndani ya ligi kuu bara ikiwa na jumla ya mabao 49 baada ya kucheza mechi 20, huku Aziz Ki akiwa ametupia jumla ya mabao 13 na pasi 7 katoa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.